Almost on the stroke of midnight, the governor and the Prime Minister saluted the new flag.
Tangu wakati wa uhuru, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza suala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamu fika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara.
Nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi.
Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Wizara ya Afya ikiongozwa kwa umakini na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ilikabidhi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania jukumu la kuandaa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji uliozinduliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 2023 katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam.
Nataka niwahakikishie Watanzania, mwongozo huu unaweza kutumiwa na kila Mtanzania, awe mjini, awe kijijini, awe tajiri, awe maskini. Ni mwongozo ambao unaakisi mazingira ya Kitanzania.
Mtu ni afya na afya ni mtaji.
Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Lishe Bora ni Mtaji. Vipindi hivi vinaletwa kwenu na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC chini ya mradi wa AgriConnect unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Jina langu naitwa Victor Mapile kutokea FAO.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu.
Sasa kukuletea kipindi chetu cha leo cha Lishe Bora ni Mtaji, niko na wageni wawili mashuhuri. Mmoja anaitwa Dr. Kesi ambaye anatoka Wizara ya Kilimo, Idara ya Usalama wa Chakula, lakini yupo na dada Juliet Shine ambaye anatoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC. Kwa pamoja watakuletea elimu ya kuandaa chakula cha mtoto anayeanzia miezi 6 mpaka miezi 59, yani miaka 5. Karibu ujiunge nami katika kupata elimu hii.
Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi 6 ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji.
Tunashukuru sana ndugu mwongozaji kwa kutukaribisha katika kipindi hiki cha Lishe Bora ni Mtaji. Na leo kama tulivyoona kwamba tutatengeneza chakula cha watoto wa kuanzia umri wa miezi 6 mpaka miezi 59.
Naam.
Lakini tukumbuke kwamba mtoto chini ya miezi 6 anapaswa kupewa maziwa ya mama pekee bila kitu chochote, hata maji.
Maziwa ya mama.
Maziwa ya mama pekee, kwa sababu akishafika miezi 6 yale maziwa ya mama hayamtoshelezi tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anahitaji apewe vyakula vingine vya nyongeza ili uweze kumpatia virutubishi kwa ajili ya ukuaji mzuri. Na hapa mbele yetu tuna sahani ya mlo bora ambayo inatokana na mwongozo wa kitaifa wa chakula na ulaji, ambao huu mwongozo una makundi 6 ya vyakula.
Sawa.
Na katika haya makundi 6 ya vyakula mtoto anapaswa ayale kila siku kwa ajili ya afya bora. Na hapa tuna kundi la nafaka, mizizi na ndizi za kupika. Na hii ni vyakula ambavyo vinapatikana katika jamii yetu. Lakini tuna kundi vya vyakula vyenye asili ya wanyama ambavyo pia vinapatikana katika jamii yetu. Tuna vyakula vya jamii ya mikunde, mbegu zenye mafuta, tuna mboga mboga, tuna matunda, lakini pia tuna mafuta. Kwa hiyo huu mlo utakaoandaa mtoto wetu lazima utokane na pia haya makundi sita ya vyakula kama yalivyoainishwa katika hii sahani yetu.
Haya, karibuni sasa mtuonyeshe iko chakula ambacho mmetutajia, maana naona mmetupa mchanganuo mzuri kweli kweli. Karibu sasa jikoni.
Asante sana. Weka sabuni. Leo nitaandaa viazi lishe. Viazi hivi tayari nimeshaviandaa, nitavisuza kidogo tu. Katika mkono wangu wa kushoto nina kiazi ambacho kina rangi ya weupe na mkono wangu wa kulia kuna kiazi chenye rangi ya karoti. Hiki kiazi ambacho kina rangi ya karoti ndio kiazi lishe. Na ni kwa nini kiazi lishe? Ni kwa sababu kwa kupitia njia za kibiolojia watafiti wetu katika kilimo wameongeza kirutubisho ambacho kinaitwa vitamini A, na ndio inafanya hiki kiazi kiweze kuwa na rangi hii. Kwa hiyo kwa utambuzi tu, hata tukiwa katika masoko yetu, ukiona kiazi kitamu chenye rangi ya karoti, hicho ndio kiazi lishe.
Okay.
Viazi ambavyo tumezoea ni viazi vya namna hii ambavyo kwa ulinganifu wa kirutubisho vitamini A, basi hiki ndio kina vitamini A nyingi zaidi.
Jiko letu naona liko tayari sasa.
Asante sana. Basi viazi nimeshaviosha, tutavibandika viweze kuiva kabla ya kuanza kuviponda ponda.
Haya.
Okay, daktari, wakati unapika viazi sasa na mimi naanza kupika ile nyama yetu. Nyama ya kusaga.
Ehe. Nyama ya kusaga ambayo ndo hii hapa, sio?
Ehe, ndio hiyo hapo ya.
Madam Juliet, tutukumbusha siku za nyuma, wakati ambapo teknolojia hazijasambaa kwa urahisi kama ilivyo sasa hivi. Utakumbuka wazazi wetu kwa upendo wao, wakati nyama imeandaliwa nyumbani walikuwa wanatutafunia ili angalau mtoto aweze kupata protini na sio kumpatia mchuzi wa nyama.
Yeah.
Lakini sasa hivi teknolojia imefika kila mahali, hasa hasa mpaka vijijini. Kwa hiyo ukifika buchani unaweza kupata nyama ambayo imesagwa na ni rahisi kwa ajili ya kuandaa chakula cha watoto wetu.
Sufuria yangu ishapata moto wa kutosha, kwa hiyo tunaweka mafuta, lakini tukumbuke, awe ni mtoto awe ni mtu mzima, anapaswa kutumia mafuta kidogo. Tunajua kwamba matumizi ya mafuta mengi ni yanaweza kusababisha athari za kiafya, na vile vile pia inaweza kusababisha mtoto matatizo, kwa sababu pia tunaona sasa hivi kuna changamoto ya watoto wana uzito mkubwa. Kwa hiyo pia tunatakiwa tuwazuie mapema wasiwe na uzito uliozidi. Kwa hiyo sasa hivi naweka vitunguu, na tunajua kwamba ni chakula cha mtoto, kwa hiyo pia vitunguu tunaweka tu vitunguu kiasi, sio vitunguu vingi sana. Na vitunguu tunajua pia iko katika kundi la mboga mboga. Hivi naviacha kwa ajili tuna vyakula vingine tutakavyopika, kwa hiyo tutavitumia baadaye. Sasa hapa
Dada Juliet, sio vibaya na sisi tuka.
kwa sababu vizuri pia baba akashiriki katika kuandalia mtoto chakula.
Asante sana.
Yeah.
Naona vitunguu vishabadilika rangi, Dada Juliet.
Yeah. Sasa hapa naweka nyama. Maana hapa ni kusaidiana mapishi.
Asante. Kiwango gani Dada Juliet?
Ndio tu nikusaidie daktari hapa.
Asante sana. Karibu sana.
Sasa hapa inabidi nani kidogo, sababu ni nyama iive vizuri, na kwa sababu ni chakula cha mtoto, nyama inatakiwa iive sawa sawa. Isipoiva sawa sawa, tunajua kwamba pia nyama ina mabakteria, mtu anaweza kaja akapata changamoto ya tumbo za kiafya.
Za kiafya.
Kwa hiyo ni vizuri nyama ikaiva vizuri. Nyama yetu inabidi niweke chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, lakini tukumbuke pia watoto wanapaswa watumie chumvi kwa kiasi kidogo. Yaani kila mtu, mtoto awe mtu mzima, lakini Sababu hawa ni watoto wanaanza kujengewa tabia ya ulaji wakiwa wadogo. Kwa hiyo unapoanza kumfundisha kula chumvi nyingi, ina maana anajenga ile tabia ya kupenda kula vyakula vyenye chumvi nyingi. Kwa hiyo chumvi tutakayoweka ni chumvi ambayo ina madini joto, ili kuwazuia watoto wetu wasipate.
Dada Juliet, naomba nikuulize swali. Kuna hii picha naiona hapa, unaweza ukatuelezea inamaanisha nini? Naona inatamka mambo ya chumvi.
Chumvi ya Tanzania imewekwa madini joto, na katika nchi yetu tumekubaliana kwamba tuweke nembo inayoonyesha kwamba hii ni chumvi. Mtu yeyote hata kama hajui kusoma wala kuandika anaweza kuitambua chumvi ambayo imeongezwa madini joto. Kwa hiyo ukiona nembo hii katika mfuko wote wa chumvi, hivi mifuko midogo vya nailoni au ile mifuko mikubwa, ujue kwamba hii ni nembo inayoonyesha kwamba chumvi hiyo imeongezwa madini joto. Usinunue chumvi ambayo haijaongezwa madini joto.
Asante.
Asante, naomba sasa tuifunike nyama yetu iendelee kuiva. Wakati huo tuendelee kuandaa maharage yetu. Tunatakiwa tuzikatekate mboga kwanza.
Kwanza hizi mboga tunaziosha kabla ya kuzikatakata. Tunaziosha kwa maji safi na salama kwa ajili ya afya ya mlaji. Na huu ni mchicha, tunakatakata vidogo vidogo kwa sababu tunaandaa chakula cha mtoto mwenye umri kati ya miezi 6 hadi miezi 59 ambayo ni sawasawa na miaka 5.
Kwa mimi hapa naendelea kuunga maharage. Nimeshaweka mafuta yangu kidogo.
Dada Juliet, kuna wakati Dada Juliet, wazazi wengine wanawapatia watoto mchuzi wa maharage badala ya maharage yenyewe. Je, hiyo ni sahihi?
Hiyo sio sahihi hata kidogo. Ndio maana pale awali nimesema kwamba ni vyema maharage yakapondwa akapewa mtoto. Sio kwamba ameiva vizuri afu baada ya hapo unayaponda ponda, lakini tujue kwamba mtoto anavyoendelea kukua, pale anapokuwa anaanza mwanzo ndo anajifunza kula, inabidi uyaponde ponde. Anavyoendelea kukua anaendelea kujifunza kutafuna. Sasa naweka maharage. Maharage yalikuwa ameshaandaliwa tayari. Na haya maharage yetu ni maharage mabichi. Kwa hiyo unaweza kutumia maharage makavu au maharage mabichi. Kwa hiyo tayari ameshachemshwa.
Sasa tunaandaa mchanganyiko wa ndizi mbivu pamoja na maziwa salama, maziwa ya ng'ombe ambayo ni salama, na hii inaitwa kwa jina la kitaalamu smoothie. Katakata vipande vidogo vidogo. Basi baada ya kukatakata ndizi zetu tunaziweka kwenye kibakuli hiki, na tunaweza tukatumia kifaa kama hiki kwa ajili ya kulainisha ndizi hizi. Tunaponda ponda iweze kuwa laini, iweze kuwa rahisi kwa mtoto.
Viazi vyetu vimeshaiva, inabidi tuweke mafuta kidogo kwa sababu ya daktari hapa alielezea kwamba hii rangi ya njano ni vitamini A iliyopo huko. Kwa hiyo ili vitamini A iweze kufyonzwa, tunahitaji uwepo wa mafuta kwenye chakula. Kwa hiyo tunaweka mafuta kidogo tu ili tuweze kusaidia vitamini A iweze kuyeyushwa.
Na mchanganyiko kama huu mnavyoona wa ndizi mbivu pamoja na maziwa, si kwa watoto tu, hata sisi wenyewe majumbani tunaweza tukaandaa na tukatumia. Sasa hivi kama mnavyoona kwamba smoothie yetu tayari imeshakamilika, ambayo ni mchanganyiko wa ndizi mbivu pamoja na maziwa fresh.
Uniambia inaungua nyama.
Mnaweza kuona hii imeshakuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Sasa kwa upande wa jikoni hapa naona kuna maharage, kuna nyama ya kusaga, kuna viazi. Vinaendeleaje hapa?
Viazi hapa ni tayari kwa kuponda.
Viazi viko tayari. Kwa hiyo tunaenda kufanyaje?
Kwa naomba unisaidie kuviponda ponda, naomba la viazi.
Kwa hiyo tuzime jiko la viazi. Asante.
Baada ya kuchemsha viazi lishe vyetu kama mnavyoviona, sasa hivi tunaviponda ponda au tunafanya mashing, na unaweza kutumia uma au mwiko au kama una mashine ile kwa ajili ya kusagia, na yenyewe vile vile itarahisisha kazi zaidi, lakini vyote hivi vinaponda ponda. Tunaongeza maziwa ambayo ni maziwa fresh ili tuweze kulainisha zaidi na vile vile kuongeza protini, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba viazi Ina asili ya wanga. Kwa hiyo ukichanganya na maziwa ambayo ni fresh na salama, tunaongeza viwango vya protini.
Sasa hapa naweka mboga za majani ziendelee kuivia na hivi vingine, na tukumbuke kwamba mboga za majani zinapaswa zifunikwe wakati wa kupika, kwa sababu kuna vitamini ambazo zinapotea ukiacha mboga ikiwa wazi. Na ni vizuri ukaosha mboga. Tumeona pale daktari wakati anakatakata mboga aliosha kwanza, afu ndo akakatakata, kwa sababu ukikatakata kabla ya kuosha unamwaga vitamini ambazo zinaiweka kwenye maji, unazimwaga zote. Kwa hiyo ni vizuri ukaosha kwanza afu ndo ukakatakata. Lakini pia mboga naona si ndo mlo ambao tumepika wa mwisho kabisa, yaani ndo pishi la mwisho, ili baada ya hapo tu chakula kinaandaliwa, kinawekwa mezani, unaanza kutumia. Lakini pia tunashauri pia mboga za majani tusile kama kiporo. Hivi vingine tunaweza tukabakiza tukala baadaye, lakini mboga ni vizuri ikapikwa ikaliwa hapo hapo.
Baada ya kuona vyakula vilivyopikwa, sasa ni wakati wa kuenda kuonja vyakula vyetu na kwenda kumlisha mtoto.
Yaani kweli kabisa, kwa sababu mtoto tunasema afanye ulishaji shirikishi, kwamba mnakula naye na yeye naye anafanya nini, anakula.
Anakula, ndio.
Lakini pia kingine tujue kwamba watoto wanatofautiana umri. Mtoto aliyeanza kufundishwa kula kuanzia miezi 6 na ambaye ametimiza mwaka ni tofauti, kwa sababu huyo ndio anaanza sasa kujifunza. Kwa hiyo anaanza kujifunza pia, ina maana kwamba hata ile idadi yake ya milo nayo ni inaanza kufundishwa vyakula vilaini vilaini, alafu baadaye anaenda kuzoea kuanza kutafuna na kuweza kula vyakula kama hivi tulivyopika.
Na mpendwa mtazamaji, kama tulivyoeleza mwanzo kwamba leo tumetengeneza chakula cha mtoto wa kuanzia miezi 6 mpaka miezi 59. Na chakula chetu kiko tayari kwa ajili ya mtoto kuanza kula, lakini ulaji wa mtoto wa leo tunaita ulaji shirikishi, ambao familia nzima inapaswa kukaa ikamzunguka sehemu ya chakula kula pamoja na mtoto ili mtoto apate hamu ya kula na aweze kukifurahia chakula chetu. Kwa hivyo kama unavyoona, tuko na dada Modesta na wanaye hapa Ana pamoja na Kelvin ambao tutashiriki nao kwa pamoja kuweza kupata mlo wetu wa mtoto.
Huyu mtoto wetu hapa Kevi, yeye bado ananyonya maziwa ya mama. Mtoto anapaswa anyonye maziwa ya mama pekee mpaka anapotimiza miezi 6. Kwa hiyo tunasema kwamba mtoto ndo ana miezi 6 mpaka 9 anapaswa chakula chake kama kiwe hivi kimepondwa pondwa. Hapa tumechanganya kila kitu, kina viazi hivi tulivyoponda, tumechanganya na mboga, lakini pia tumeweka na nyama hiyo iliyosagwa. Kwa hiyo hii chakula anapewa mtoto, na mtoto wa umri huo tunategemea kwamba hawezi kula chakula kingi kwa sababu bado anaendelea kunyonyeshwa. Anyonyeshe kwanza alafu ndo apewe chakula. Kwa hiyo anavyoendelea kukua mpaka anapotimiza, tunasema kwamba mtoto anaachishwa akiwa na miaka 2 au zaidi, ndo anaachishwa kunyonya maziwa ya mama. Lakini chini ya miezi 6 anapewa maziwa ya mama peke yake bila kumpa kitu chochote, kwa sababu yale maziwa kitaalamu na utafiti uliofanyika kwamba yanamtosheleza yule mtoto katika ukuaji huu wake. Lakini tunaona pia anaanza na yeye kuweza kula mwenyewe. Kwa hiyo huku anakula mwenyewe, lakini pia huku analishwa ili aweze kula chakula cha kutosha. Na watoto katika umri huu hawapaswi kuchanganywa na wakubwa, kwa sababu akichanganywa na wakubwa hutajua amekula kiasi gani. Kwa hiyo inabidi apimiwe ili mzazi au mlezi ujue kwamba mtoto wangu huyu amekula chakula kiasi gani.
Naam, mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha Lishe Bora ni Mtaji, kama unavyoona ulishaji shirikishi ndio unaendelea na ujumbe unapatikana kutoka kwa wataalamu hapa kwamba mtoto wa kuanzia miezi 6 anatakiwa kuanza kupewa vyakula na kujifunza kula kama tunavyoona. Ukitaka kupata taarifa zaidi kuhusiana na namna ya kunyonyesha mtoto na namna ya kumpa chakula mtoto aliyevuka miezi 6, unaweza kupiga bure namba 199 kwa masaa 24 ukapata maelezo mazuri na ushauri wa kitaalamu namna ya kulisha mtoto na kunyonyesha mtoto. Na kufikia hapo sasa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Tukumbuke kwamba lishe bora ni mtaji na mtoto wako ni wetu sote.
Kwamba lishe bora ni mtaji, na mtoto wako ni wetu sote.
Ana anakula.
Wow, ana.
Ana amefurahi kweli kweli.
Wiki hii katika Lishe Bora ni Mtaji.
Nataka tupike pweza.
Ni muhimu sana kuweka mafuta kwenye mboga za majani.
Pweza wetu achanganyike. Gharama ya chakula chetu chote cha leo tunapata kama 11,750.
Lishe bora ni mtaji.